Moja, elimu haina mwisho. Lakini la pili, ukitaka kuwa kiongozi mzuri lazima ukubali kujifunza pia. Lakini jambo la tatu, mazingira yanabadilika kila wakati. Siasa inabadilika, uchumi unabadilika, maisha ya kijamii yanabadilika. Ili uweze kuwa kiongozi mzuri unapaswa kuendelea kujifunza ili uweze kuwa na tija katika kila nyakati. Kwa mimi nina imani kwa programu hii ambayo ni kozi nzuri sana inayotengeneza viongozi, si tu kuwa na uwezo wa kufikiria kama bara la Afrika, lakini kuifikiria dunia kwa ujumla. Sasa tumefanya postgraduate ya uongozi, na sisi katika programu yetu hii tumekutana na maprofesa wa dunia nzima. Wako waliotoka Marekani, wako waliotoka Uingereza, wako waliotoka Finland, waliotoka Canada, South Africa na wa kwetu huko ndani. Kwa tumepata nafasi nzuri sana ya kuona mambo mengi, si tu kama viongozi wa serikali, lakini tumejifunza pia upande wa private sector unavyo operate. Nakumbuka moja profesa wetu alikuwa ni mshauri mkubwa wa kampuni inayotengeneza magari ya Benz duniani. Maanake tumeona pia hata private sector inakuwaje na namna gani tunaweza kuwa na mchango mzuri. Kwa mimi matumaini yangu ya kwamba si tu kwangu na wanafunzi wenzangu tumepata kitu kikubwa ambacho tutaweza kukifanya kiwe bora zaidi katika kuwahudumia wananchi kwanza na familia zetu. Swali la mwisho.
Makonda.
Mheshimiwa Makonda, wewe ulikuwa kiongozi, sasa hivi ni mstaafu, ulikuwa kiongozi wa miaka 5 wakati wa JPM awamu ya kwanza, na sasa hivi tumeona umechukua haya mafunzo. Nini umeongeza ambacho umekuwa ni tofauti kidogo na wakati utumishi wako ambao ulikuwa umetumikia kwa miaka 5?
Nimeongeza kitu kikubwa sana. Kwa bahati mbaya kidogo hatuna mafunzo ya uongozi mengi ya vitendo, au hasa katika nchi yetu tunafundishwa uongozi na watu ambao hawajawahi kuwa viongozi. Sasa unapopata bahati ya kusoma Uongozi Institute na kushirikiana na Auto University, unakutana na mabingwa waliofanya field hiyo unayoisomea. Ni jambo gumu sana kufundishwa na mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi na kufundishwa na mtu ambaye amewahi kuwa kiongozi. Mtu ambaye amewahi kuwa kiongozi anazijua changamoto za uongozi, haongei kwenye nadharia tu. Kwa hiyo naangalia hata unakuta watu wengi wanaoweza kuwa walimu wazuri ni wale ambao walishawahi kuwa viongozi, wakaona changamoto za uongozi. Hao wakisoma wanaweza kuja kuwa walimu wazuri sana wakafundisha watu wengine. Sasa tuna walimu wengi ambao wako hata ndani ya nchi yetu hawajawahi kuwa viongozi, lakini wanafundisha uongozi. Ukimwambia hata aongoze kuku hawezi. Kwa hiyo mimi na imani ya kwamba Auto University kwa kushirikiana na Uongozi Institute imekuwa ni moja ya chachu kubwa sana ya kubadilisha fikra za viongozi, si tu wa Tanzania bali wa bara zima la Afrika. Mtakumbuka hata kitabu cha Benjamin Mkapa hayati kiliandikwa na hao watu, na hawa ndio wana paneli ya viongozi wengi wa Afrika na kuwaleta pamoja na kufundisha watu walio wengi katika mambo ya uongozi. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba kiongozi anayetaka kuwa kiongozi mzuri ni vyema akafundishwa na mtu alishawahi kuwa kiongozi, baada ya kufundishwa na mtu aliyesoma kwenye vitabu naye anajiita ni mwalimu wa viongozi.
Mheshimiwa, umepata mafunzo katika kipindi ambacho ni kama vile uko benchi, uko nje ya uongozi. Sasa ni tuseme kwamba umeiva kiasi kwamba sasa unaweza kurudi ndani ya uwanja?
Au uongozi unaanza na familia yako. Sio lazima uongoze. Uongozi taasisi, unaweza kuanza na familia yako. Mimi ni mkulima, ni mfanyabiashara pia. Kwa hiyo ninaweza kuwa na mchango mkubwa sana hata kwenye kampuni ambazo nafanya kazi. Kwa sio lazima uwe kiongozi wa kuteuliwa au wa kupigiwa kula. Unaweza kuwa kiongozi hata wa ngazi ya familia, ukawa kiongozi mzuri. Kwa sababu ndani yake, kwa mfano, kuna somo moja ambalo watu hawajalijua, kuna kitu kinaitwa emotional intelligence. Hilo ni somo kubwa sana. Lakini ukienda jeshini wanakufundisha habari ya emotional spiritual. Haya masomo mawili yanaonekana yanafanana, lakini namna ya kuyaconnect ni lazima pia ujue maisha ya watu unaowaongoza na hali wanakotoka. Unaweza kumfokea mtu ofisini, kumbe nyumbani kwake ajala. Unaweza kumtukana mtu amechelewa kazini, kumbe amepigwa na mume wake. Kwa lazima pia uwe na uwezo wa kubeba mazingira ya nyuma ya pazia ili kuweza kumfanya mtu akawa sehemu ya maisha yako ya uongozi.
Dakika moja, Mheshimiwa Makonda.
Ngoja ndugu yangu aulize, ndio.
Nazungumzia kuhusu uongozi, unazungumziaje mwanzo mpya wa rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan?
Swali jingine?
Twende nalo hilo hilo. Twende nalo hilo.
Swali jingine?
Hilo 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 hilo.
Lingine ni kuhusu hayati John Pombe Magufuli.
Kwa nini unachagua maswali sana?
Jamani, asanteni sana.